After surviving an accident, it has a new transmission, inakuwa refilled, ready for the next adventure.
Hapa tulikuwa na fundi tukidiscuss RAV4. Je, RAV4 itatoboa? Itamaliza kilomita 3,000 zilizobaki?
Hii ni chai kama mnavyoona naona ni mchai chai. Kemia mwenyewe. Jamani, umeona chemicals mpaka kwenye chai jamani, zinachanganywa.
Baada ya breakfast na kurefresh kidogo, tukaanza safari. Lakini soon tukagundua RAV4 bado ilikuwa ina shida kwenye tairi ya mbele kushoto. So tukaingia garage kufix tena, kisha safari ikaendelea.
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams
Sasa hapa tumeshatoka Dodoma, sijui hata kama tumemaliza Dodoma, Dodoma haiishi, ila kabla tujaondoka Dodoma, Offroute ni Offroute, majanga huwa hayatuachi. Kwa hiyo tulimalizana na kipengele cha RAV4 ambayo mnaiona hapa, tuko nayo iko vizuri, lakini tunavyoondoka tukasema tujaze mafuta kwenye Hilux, tuongeze mafuta. Kwenye kuongeza mafuta unagundua Hilux pipe ya kuingizia mafuta inavuja, kwa ukiweka mafuta yanachuruzika chini. So it took us another hour kusolve hicho kipengele. Kwa hiyo tunaondoka Dodoma heading to Manyoni. Na Manyoni kwa mkandaji mkubwa wa hii kampuni, alafu tuangalie kituo kinachofuata itakuwa Tabora.
Yeah.
Manyoni hatulali. Kwa hiyo whatever that happens, lazima tufike Dodoma, tufike Tabora leo.
Lazima tufike Tabora leo.
Lazima tufike Tabora leo. Tunapita sehemu inaitwa Ibihwa. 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 Ndio tunapita tunaelekea Manyoni. Yeah, let's hope hamna kitu kitatukuta tena. Mimi niko huku kwenye RAV4 kwa sababu nataka nione tuko sawa. Tunafika Manyoni unakabidhiwa mbuzi kwenye gunia. Ah, mimi mchezo ndo sitaki. Si ndio?
Yeah. RAV4 unavyoendesha RAV4 ni kama yani tunaviziana, yani constantly unalisikiliza gari, kuna kitu gani ambacho kina shida. Lakini so far everything is good. Temperature iko vizuri, gears na shift vizuri, tunafika mpaka spidi 120. Lakini tunatembea kwenye spidi 80, 100, 120 mara chache chache, sababu tunakwenda sio mbali sana. Unaona? Ila kama kawaida ya offroute, yani kila offroute zote siku ya kwanza lazima kuwe kuna changamoto ya kwanza, ya pili, na hapo ndo kipimo cha safari, kwa sababu mki give up siku ya kwanza, ya pili, mki give up basi mnarudi nyumbani. Lakini mkaweza kutoboa, yani mkapush despite changamoto zote, mkitoboa safari imeisha. Kwa we are glad kwamba tumeforce, tunaendelea na safari sasa hivi, gari liko vizuri. So sasa sijui kesho kutoka kuna nini kingine ambacho kitatukwamisha kesho au baadaye, I don't know, ila tunaomba Mungu asitokee majanga, kwa sababu yanachosha, yaani unachoka kweli kweli. Sasa hivi tunataka tu drive smoothly, tufike tunakoenda, Tuangalie tunawafanyia, tunawapa review gani watu wa Tabora. Gari gani tuliongelee.
Nani Joshua amekasirika.
Oh, Hilux iko wapi Hilux? Ile kule.
Hilux iko mbele kule.
From Dodoma to Manyoni ni kilomita 125, lakini kwa sababu ya changamoto zilizotufanya tuchelewe kutoka, ilibidi tucompensate barabarani ili tuwahi kufika Manyoni tukapate chakula.
Kwa tukipata sehemu ambayo imetulia vizuri tufanye. Na umesikia? Manka.
And finally tulifika kabla njaa zitunyooshe.
Give me some moves. Ni video?
Ni video.
Yeah. Ndo mmeishia hapo?
Ah, hiyo. Nimekubali.
Ndo mmeishia hapo kwenye kucheza?
Sorry. Shika juu. Shika kama hivi.
Sikia. Quick update kwenye ile story yetu ya vyoo. Kwa hiyo siku ya kwanza tulimaliza, siku ya pili tulikuwa tumefika Dodoma usiku, si ndio?
Chaula.
Chakula tulifika. They have decent toilets, decent toilets. Ila ndio hivyo, changamoto ya vyoo vingi ni kuziba, sijui yani mashimo wale huwa wanachimbuaje. Unfortunately Chaula kulikuwa kuna choo kimoja kimeziba, lakini choo cha pili kilikuwa very decent, ndio tulichoambiwa tukitumia, tukitumia. Kwa hiyo Dodoma is decent. Yani Dodoma toilets are decent. Yani hauwezi ukasema Dodoma kuna vyoo vibaya. Hamna. Sehemu zote ambazo tumesimama simama around Dodoma vyoo vilikuwa viko sawa. Tuko Manyoni sasa hivi tunaelekea Tabora. So along the way hapa lazima kuna watu watasimama, wapo, tutaenda tutaangalia vyoo wanavyovitumia. So yeah, miaka yetu yote ya kufanya safari, sawa, mikoa yote tuliozunguka, hii barabara imenyooka mno. Hiki kipande cha kutoka Manyoni kwenda Tabora kimenyooka sana, hamna magari, barabara nzuri. Hapo unajiuliza maswali mengi, kama tunafikiria michongo, kuna mchongo gani?
Na mchongo gani?
Kuna mchongo gani? Smooth driving. Umeona hiyo hicho kitu anachosema juu?
Unaona gari? Guta sijui. Shangatwa na nyoka babu.
Baada ya challenge, tukaingia kwenye magari yetu na kuendelea kuitafuta Tabora.
Changamoto kubwa hii barabara haijachongwa. Ni kama tuta.
Kutoka Manyoni mpaka Tabora kuna kilomita 256. Hivyo Tabora tuliingia saa 3 usiku tukiwa hoi.